Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Huku Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza akiendelea na ziara yake hapa nchini, wazee kutoka jamii ya Kalenjin maarufu kama Muyot wanaitaka serikali ya Uingereza kuwapa ridhaa kwa mateso waliopitia wakati wa ukoloni na vilevile kurejesha kichwa cha mpiganaji uhuru wa jamii ya Nandi Koitalele Samoei ambaye aliuawa kwa njia ya kikatili. Wakiongozwa na John Yego na Meja John Sei, wazee hao wanaiomba serikali ya Uingereza kurudisha kichwa chake ili jamii ipate kutulia na vilevile kumpa maziko yanayostahili.
Bye bye. Ang'alal ng'alekab kalyet iman ole iman.
Chun imuch oai English ama Swahili kidogo tu.
Tunaomba angalia ni nini atarudisha moyo ya Wanandi kupendana na hawa. Tunataka kitu naitwa compensation, atupatie compensation, atulize, sababu katika kimila yetu mtu akiua mtu lazima achangie ili familia hiyo mtu wafurahi na waseme pole.
The most important thing that has not been brought back is the head of our Orkoiyot, Koitalel Samoei. We request the British, through their own channels together with the Kenya government, to ensure that the head of Koitalel Samoei is returned back.
Watoto wetu walikufa, mali yetu ilipotea kwa sababu kiongozi yetu aliuawa, na tunasikia alienda na hiyo kichwa yake. Tunataka arudishie sisi kichwa. Waliouawa pamoja wasungu siku ile, kichwa yao walipatikana Nakuru, lakini yetu haijapatikana. Tunadai.
Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla wakiwa nchini Kenya kwa ziara yao.